Tosha sana sana sana. Majina yangu naitwa Apostle Edwin, karibu sana kwa ibada hii ya pili, na Bwana akakusaidia sana sana. Deleting the unforgiveness sins. Deleting the unforgiven sin. Deleting the unforgiven sin. Yeah, kitheka kitheka kana au tukilingwa ni wavyutile. Hebu tusalimie. Acha tu ishikiwe tu, mshikiwe shikiwa tu, haina shida.
Mwĩai nataĩwe.
Amen.
Nakwa nĩ mũseo, nĩ mũtangĩĩe.
Amen.
Kyongonĩ kya ũmũnthĩ nĩnonete Ngai. Ũvoyi wa pili nonete akĩka nesa.
Amen.
Na nĩngwona nĩkwatĩte vinya.
Ukuwe na vina. Umelala vizuri.
Nĩnakomie nesa.
Amen.
Eh.
Hao majamaa kupatana na wao.
Mm.
Pigia kelele makofi mazuri. Sins are deleting the unforgiven sins. Unforgiven sins primarily refers to transgressions that remain unabandoned, typically because the wrongdoer has not genuinely repented, sought forgiveness, or reconciled with the wrong party. Unapata ni dhambi zilizotendwa na zile dhambi zinaweza zikaleta shida katika kizazi chetu. Unapata katika maisha yako, maisha yale munayoishi, kuna mtu aliyetenda dhambi, kuna mtu aliyefanya jambo fulani, na ile dhambi inaanzaka kugamagamagoria kugamagamagamagagatoilina, na unapata inaanza kuwasumbua, unaanza kuteseka. I pray in the name of Jesus Christ, Bwana na atusaidie na atusamehe kila dhambi dua kagamagamalosharia. Sema deleting the unforgiven sin ni kufuta dhambi zile hazijawahi samehewa. Kuna dhambi ukaa katika anga, kuna dhambi zinaokula pole pole kama kuza malaria, maana unapata zile dhambi zilitendwa na mababu zetu, zilitendwa na ukoo wetu, zilitendwa na watu zamani, but you find zile dhambi bado riakatolina waliotenda zile dhambi walikufanga kitambo. Lamentation chapter 5 inasema namna gani? Hiyo sio Yeremia. Lamentation ni iyeo. Iyeo, mtu aseme iyeo, usiseme niliambia mwingine anisomee. Sijui ni Julius ama nani, akaniambia ki. Hapana. Maombolezi, Lamentation chapter 5 and verse 7 inasema aje tote?
Baba zenu walitenda,
Sikiza, baba zenu ni maitie na ni mainie na ni makwie maikwo. Baba zenu walitenda dhambi na hawapo tena.
Na sisi tumeyachukua maovu yao.
Sikiza, na sisi tumechukua maovu ya baba zetu, sisi tumechukua dhambi zao.
Watumwa wanatutawala,
Watumwa wanatutawala,
hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao.
Hakuna mtu hata mmoja wa kutuokoa na mikono yao. Sasa unapata noma tanga tolilina. Nikipata hii revelation ya hii andiko, nilisikiza ushuhuda ulipeana na Apostle Mzili, alikuwa anasema alihubiriwa na pastor mwingine na apostle mwingine kule Kithyoko. Sasa yule alikuwa anasema yule apostle aliendanga kule akaenda kuombea familia moja, na unajua kawaida yetu kama wachungaji ama mitume, utakapotuita kwako lazima tuinue. Ukiniita kwako wala mimi nitainua eneo za kiroho kabisa, niangalie ni nini kinakula kingine. Bwana Shetani, na ile familia inaenda madeni, mateso, inaenda kukufa, inaenda kuisha. Sasa ndio akaangalia, akawaambia sasa, Bwana akamfunulia. Hapo ndio imekuwa na revelation ya haya maandiko, akamwambia ya kwamba Mungu ananiambia kuna mtu aliua mwanadamu katika familia hili. Kwĩ mundu woiye katika mũciĩ ũno, ũla mwoiye nũ? Ni nani mliyeua? Sasa mama akapiga nduru hapo, unajua kuna mama yetu alikuwa shosho, alikuwa kamzee na kalikuwa katajiri na kakagonjeka, tunaona kanatukalisha na tunataka kugawana mali, tukakamalizia. Tukafanya nini? Tukakamalizia, tukagawana vitu, na hiyo ndio maisha, hivyo ndio kaliondokanga, na kutoka hapo tukaishiwa kila kitu ikagamaganaya, tukafuatwa na maroho, tukafuatwa na mashetani. Hapa hakukaliki, ni mateso kwa mateso mengine. Sasa akaangalia akamwambia, shida iko hapo. Isaya anasema njoo tusemezane, ukai anaanza tuswanie nikiao kina nina ni nini kinakula kingine katika maisha yako? Ni kwa nini haufaulu? Ni kwa nini hauendelei? Sasa wakamwombea, wakamtubisha, ukapata maisha yao ni kwa sababu waliua mtu, ni kwa sababu kuna damu ilikuwa inalia, ilimwagwa pale na mikono yao. Maana andiko linasema namna gani? Mabinti mlango wa 4 pale sijui 7 pia miguu yako 49 49 somewhere there.
We need to delete the unforgiven sins. Utapata kuna dhambi zilitendwa, sio wewe ulitenda, lakini kuna watu walitenda dhambi nyumbani, washosho na maguka waliua watu na hawakutubu. Ile dhambi unapata inawafuata. Pengine unaweza ukawa unazaa watoto mizuku, unazaa kalilina, unalika mazazaila, lakini unapata kuna dhambi ziliyotendwa na mababu zetu, ziliyotendwa na maguka. I pray in the name of Jesus Christ, may every sin be deleted today in the name of Jesus Christ. Whenever we are going to delete those sins, ninakwambia maisha yako itafaulu, utaona mambo yamebadilika.
Am I making sense? Maana unahitaji kufundishwa vitu vingine, si kuhubiriwa peke yake. Ujue vile utakavyojinasua inasema namna gani?
Abel, your brother.
Akasema,
Alisema namna gani?
sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu?
Sijui. Endelea.
Akasema, umefanya nini? Sauti ya ndugu yako inamlilia kutoka
Sikia hapo. Ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini. Sauti ya Garimagaranaila inanililia kutoka ardhini. Sasa unapata kama hatujafuta zile alama, ile damu, ile dhambi, maisha yako haitawahi simama. Unapata kama hatutafuta. Nilikuwa na ibada ingine zamani kidogo, nilikuwa ninafuta satanic marks, alama za shetani.
Unapataka wengine waliwekangwa alama na waganga, wengine wakakatwa vile mnazitaka mfano wa kitambo kama mimi, unapata kuna kalilina. Sasa hizo hazifutangi na kuoka kwinayo na wathapo na waikuluta basi itathea mwige hata iwe dhambi zingine Lilian, hata ufute na maji, hata uende kule, ninaendanga kuogelea.